Goes around comes around, man. Unajua maana yake? Malipo ni hapa hapa. Unachokiwaza wewe, kitu mwingine kinakuwa cha kwako. Mm. Kitu mwingine binadamu anakupa ushauri mbaya, lakini huwezi amini Mungu waga anamaliza hapo hapo. Bwana mmoja alikuwa na tabia ya kumpiga mke wake sana, anampiga piga kila muda. Siku moja alipiga na bahati mbaya mwanamke akafariki. Alipofariki, majuto ni mjukuu, jamaa akagundua ameshafanya tukio kubwa sana na la hatari na baya. Akaanza kujuta sana na kujiuliza atafanya nini. Akiwa katika masikitiko na kujiuliza atafanya nini, basi jioni jua likawa limezama, akaamua kwenda kwa rafiki yake, maiti akaiacha ndani. Akamfuata rafiki yake, ndugu yangu, bwana wewe rafiki yangu, mwenzako amekuta maswaiba haya. Akamsimulia kilichotokea. Rafiki yake akamwambia, sasa pole sana rafiki yangu, sasa cha kufanya hapo labda nikushauri kitu kimoja. Akasema ndio maana nimekuja ndugu yangu, nisaidie ushauri mwenzio hapa nafanyaje? Basi yule bwana mshauri akamwambia, bwana cha kufanya tafuta mwanaume yeyote, uhakikisha unamshawishi unaendelea nyumbani kwako. Ukifika nyumbani kwako yule mwanaume umuue. Ukishamuua yule mwanaume muweke kitandani na mkeo, waweke kitandani pamoja, alafu wavue nguo. Baada ya hapo piga picha kama ushahidi kwamba uliwafumania, ndipo hasira zikakupanda ukaamua kuwaua wote wawili. Hapo mahakama inaweza ikakupunguzia adhabu, lakini ukienda hivi hivi sasa hivi mahakama haitakuelewa na utafungwa kifungo kikubwa sana kama si kunyongwa. Bwana yule akaona ni ushauri mzuri sana, sasa akaamua utekeleze. Ndipo akaenda akafikiria atamtoa wapi mwanaume. Basi akaenda, baadaye akili ikamwambia nenda baa. Na baa kuna wanaume ambao wakati mwingine ameshapiga vitu vyake, akili iko lesi. Kweli kufika baa akakaa katika kuangalia kuna huko, akamwona bwana mdogo mmoja giant amevimba, yuko vizuri, kijana wa maana. Akamsogelea kijana, mbona uko peke yako? Akasema bwana, mimi bwana natoka zangu masomoni, nimekuja likizo hapa. Sasa nikaona kwanza nipate moja moto moja baridi, afu ndipo niende nyumbani kukutana na babangu. Eh, sawa bwana. Basi mhudumu akongeze. Wakazinywa wakazinywa, zikapanda zikashuka. Bwana yule jua likawa limeenda sana, muda umeenda sana, ni usiku sana. Akamwambia yule kijana, bwana mdogo wangu, wewe bwana sasa hivi huwezi kwenda nyumbani kwako na hii hali, baba yako atasikitika sana. Cha kufanya hapa, twende, mimi nakaa hapo karibu, twende nyumbani kwangu tukaendelee kunywa, tutapiga na story. Kesho asubuhi utaamka vizuri, utaenda nyumbani kwako. Ila ukienda na hali hii mzee hatakuelewa. Basi kijana akaona ni mawazo mazuri yenye mashiko, na vile alikuwa ashakunywa kila kitu, unajua walevi tena, akishakunywa dunia yote ya kwake. Basi akasema hamna shida, twende ndugu yangu. Wakaenda hadi nyumbani. Basi yule mzee tukio lile azima yake akaitekeleza, akamuua yule kijana na kumweka sambamba na mke wake kama alivyoshauriwa na rafiki yake, akatekeleza. Baadaye asubuhi sana akadamka akiwa anaelekea polisi. Akiwa anaelekea polisi, njiani akakutana na rafiki yake. Bwana rafiki yangu, vipi? Salama, kwema, kwema. Wewe mwana wewe mwenzangu vipi, unadamkia wapi? Mbona mwenzako mimi naenda zangu polisi. Wewe je? Sasa bwana mimi naenda kumtafuta kijana wangu jana, aliniambia anakuja na akanambia ameshatua na ndege, maana yake anasoma huko nchi za nje. Sasa tangu jana sijamuona, nikaona ngoja nipitie kwa marafiki zake, labda atakuwa huko. Unajua aliondoka miaka mingi hapa. Jamaa akasema okay, hamna shida bwana. Sasa mimi naelekea zangu polisi. Akasema vipi, kuna nani polisi? Akasema bwana, tayari ulichonishauri jana nimekitekeleza bwana. Na hapa nilipo nina picha tena, ngoja nikuonyeshe kabla sijaenda. Hizi hapa. Yule mzee kuona zile picha anaona ni kijana wake ndiye aliyeuawa. Umejifunza nini hapa? Wewe umejifunza nini? Tuache kutoa ushauri mbaya, tuache kutoa ushauri ambao haufai. Wakati mwingine vaa viatu vya mwenzio, vaa viatu vya huyo unayetaka wewe afanyiwe moja mbili tatu. Sometimes tunafanya vitu, tunawaza vitu dhidi ya wenzetu ambavyo si vizuri kwao, hata kwako wewe ingekuwa si vizuri, lakini tunavifanya na tunaviwaza. That's too bad. Tuache tabia, tujaliane sisi kama binadamu, tuoneane huruma na tusaidiane. Vaa viatu vya mwenzio. Unapomwambia mwenzako akamtafute mwanaume mwingine amuoe, kwani asikuue wewe? Yule mzee aliumia sana, alilia sana, akasikitika na akamwambia, vipi ndugu yangu? Akasema huyu ndio kijana wangu. Akasema isee, pole sana, mimi sikujua bwana, na sikujua kabisa, unisamehe. Basi kifupi, what comes around goes around. Tujifunze kitu hapa, tujifunze vitu tunapokuwa tunatoa ushauri kwa dhidi ya wenzetu.